Mheshimiwa Spika, katika kuendeleza ushirikiano wa nchi nyingine katika kushughulikia masuala ya maafa ikiwemo nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kusaini mkataba wa kuanzisha kituo cha huduma za binadamu na operesheni za dharura cha kanda ya SADC. Hapa lengo ni kuanzisha kituo hicho ili kusimamia utoaji wa huduma na misaada ya kibinadamu kwa nchi wanachama. Hii ni kutokana na ukweli kwamba masuala ya majanga hayana mipaka na hayana muda na yanahitaji jitihada za pamoja katika kuyashughulikia. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka katika kuendeleza uhusiano wa nchi nyingine, hivi karibuni nchi yetu imeungana na mataifa mengine duniani kutoa misaada ya kibinadamu kwa nchi zilizopatwa na maafa makubwa yaliyosababishwa vifo na majeruhi, pia uharibifu wa mali na mazingira. Nchi hizo ni pamoja na Malawi iliyokumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Freddy kilichotokea tarehe 13 Machi 2023 na nchi ya Uturuki iliyokumbwa na tetemeko la ardhi mwezi Februari mwaka huu. Misaada iliyotolewa kwa nchi ya Malawi ni pamoja na mahindi tani 1000, mablanketi 6000, mahema 50, fedha taslimu shilingi milioni 705, dawa za binadamu na helikopta 2 kwa ajili ya kusaidia uokoaji. Aidha, fedha taslimu dola za Marekani milioni 1 zilitolewa kwa ajili ya nchi ya Uturuki. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea na ujenzi wa kituo cha taifa cha usimamizi wa maafa hapa jijini Dodoma, kuimarisha maghala ya vifaa vya misaada ya kibinadamu kwa kuongeza vifaa vya kuendelea kutoa misaada kwa waathirika wa maafa. Hata hivyo, kila wizara na taasisi kulingana na majukumu yao watalazimika pia kuandaa vifaa vya maafa kutegemea na maafa yanayoweza kujitokeza kwenye wizara zao. Mheshimiwa Spika, naomba kuzungumzia uratibu wa masuala ya lishe. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imeendelea kutekeleza afua mbalimbali za lishe ili kuimarisha afya na hivyo kuwezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Kutokana na umuhimu wa masuala ya lishe, tarehe 30 mwezi Septemba 2022, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisaini mikataba ya wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa yote Tanzania bara kwa lengo la kuhakikisha kipaumbele kinatolewa kwenye masuala ya lishe, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha halmashauri zinatenga shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5. Vile vile alielekeza fedha zinazopangwa kutekeleza afua na lishe kutolewa kwa wakati na kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhamasishaji na utekelezaji wa afua za lishe bora na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vyakula vinavyohitajika kukamilisha lishe vinapatikana katika ngazi zote. Mheshimiwa Spika, maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais yaliongeza chachu ya utekelezaji wa masuala ya lishe sambamba na malengo yaliyoainishwa kwenye mpango jumuishi wa kimataifa wa masuala ya lishe na mwaka 2021/22 ambao pia unaenda mpaka mwaka 2025/26. Aidha, katika mkutano wa 8 wa wadau wa lishe kitaifa uliofanyika Disemba 2022 mkoani Mara, mkakati wa sekta binafsi unaoainisha mikakati ya sekta hiyo kuiunga mkono serikali kuimarisha hali ya lishe nchini ulizinduliwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na jitihada mbalimbali za serikali na wadau, yapo baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ambayo ni pamoja na kupungua kwa udumavu kutoka asilimia 34.4 mwaka 2015-16 hadi asilimia 30 mwaka 2022 na kupungua kwa kiwango cha ukondefu kutoka asilimia 4.5 hadi 3.3 katika kipindi hicho hicho. Katika mwaka wa fedha 2022/23/24 serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango jumuishi wa pili wa kitaifa wa masuala ya lishe wa mwaka 2021/22 mpaka 25/26. Nitoe wito kwa wananchi kuzingatia ulaji sahihi wa vyakula mchanganyiko kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu wa masuala ya lishe. Lakini vile vile niwaombe wadau wa maendeleo na sekta binafsi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha hali ya lishe nchini. Swala mazingira, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita kupitia katika kuweka msisitizo wa uhifadhi wa mazingira Imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali pamoja na maboresho ya sera na sheria ili ziwiane na mahitaji ya sasa kitaifa, na wala sio kitaifa tu, pamoja na kikanda na kimataifa. Katika kutekeleza azima hiyo, serikali imeandaa mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira wa 2022-2032 kwa lengo la kutoa mwongozo wa hatua za kuchukua ili kutatua changamoto za mazingira nchini kwa kuzingatia sehemu husika na hatua mahususi zinazopaswa kuchukuliwa. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeandaa kanuni za biashara ya kaboni za mwaka 2022 na kutangazwa katika gazeti la serikali kupitia GN 636 kwa lugha ya Kiingereza na GN 637 kwa lugha ya Kiswahili. Aidha, serikali imeandaa mwongozo kwa ajili ya kutoa maelekezo mbalimbali kuhusu ushiriki wa wadau katika biashara hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine serikali imeratibu ushiriki wa nchi kama katika mikutano ya kimataifa. Mikutano hiyo imekuwa na mafanikio na manufaa kwa taifa letu, ambapo kupitia mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania imepata miradi ya nishati jadidifu ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia, pia Taasisi ya Afrika 50 na Shirika la Nishati la Afrika kwa kushirikiana na kampuni ya China Renewable Energies. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira na kuchukua hatua za kupunguza uharibifu wa mazingira hapa nchini. Aidha, itaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na fursa biashara ya carbon. Vile vile taratibu utekelezaji wa sera ya taifa ya mashirika ya mazingira ya mwaka 2021 na sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 191 pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu mabadiliko ya sheria na sera ya mazingira. Uchumi wa bluu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhamasisha wananchi juu ya kuibua fursa zilizopo kwenye uchumi wa bluu kupitia matumizi endelevu ya rasilimali maji kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira na ushirikishwaji wa jamii. Hatua zinazochukuliwa ni pamoja na kuendelea kukamilisha sera ya taifa ya uchumi wa bluu pamoja na mkakati wa utekelezaji. Sera hiyo italenga kukuza uwekezaji katika rasilimali za uchumi wa bluu, kuongeza fursa za ajira na kazi za staha kupitia shughuli za uchumi wa bluu na kuwa na usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za uchumi wa bluu unaozingatia misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kuhusu utawala bora. Serikali imeendelea kujenga uelewa kwa pamoja kwa wadau wote hususani wananchi kuhusu masuala ya kisheria, upatikanaji wa haki zao, kuongeza uwazi na kupunguza gharama. Vile vile serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kukamilisha rasimu ya awali ya ufasiri wa sheria kuu 219 na sheria ndogo 148 kwa lugha ya Kiswahili. Zoezi la ufasiri wa sheria kuu na sheria ndogo zote kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili ili kupanua wigo wa matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya sheria katika vyombo vya utoaji haki ikiwemo mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyenye jukumu la kutoa haki linaendelea. Mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea kutekeleza kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, kuimarisha mifumo ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na kuendelea kutafsiri sheria kutoka lugha ya Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo wa mashauri yanayowahusu na hivyo kuweza kupata haki zao. Serikali TEHAMA. Serikali imeendelea kuimarisha matumizi ya mfumo wa TEHAMA wa kubadilishana taarifa ambapo hadi sasa jumla ya mifumo 60 ya taasisi 55 imeunganishwa na inabadilishana taarifa. Utekelezaji huo pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa na mifumo michache inayobadilishana taarifa. Uunganishaji wa mifumo hiyo umeongeza tija na ufanisi katika kuwahudumia wadau hususan wananchi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 serikali itaendelea kurahisisha utendaji kazi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, kupunguza gharama za kutoa huduma ili kutoa nafuu kwa wanafunzi pamoja na kuimarisha mifumo inayobadilishana taarifa. Ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza afua mbalimbali za kupinga ukatili dhidi ya watoto shuleni na nje ya shule. Katika mwaka 2022/23 hatua zilizochukuliwa Ili kupinga ukatili huo ni pamoja na kuunda madawati 1393 ya ulinzi na usalama wa mtoto katika shule za msingi na sekondari kwenye mikoa ya Rukwa, Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Shinyanga, Dodoma na Geita. Vile vile mabaraza ya watoto 560 yameundwa kwa lengo la kutoa fursa kwa watoto kutoa maoni yao kwa uhuru na kuwajengea uwezo wa kujiamini, kujieleza na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu haki na ustawi wao, kwa maana ya ustawi wa watoto. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuhamasisha jamii kushiriki katika ulinzi na usalama wa mtoto ili kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Aidha, kupitia jitihada mbalimbali zikiwemo utekelezaji wa programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto 2021-2022 mpaka 2024-2025, wananchi wameendelea kuhamasishwa kujitolea kwa hiari kupambana na vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kutambua wajibu wao juu ya ulinzi wa mtoto kuanzia ngazi ya familia. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika chini ya uratibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuimarisha mfumo wa ushughulikiaji wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto ndani na nje ya shule unaojumuisha usimamizi wa shule, wazazi, walezi na jamii, na kuandaa mfumo jumuishi wa kukusanya taarifa na takwimu za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Spika, naomba kukumbusha wito uliotolewa na mke wa Rais wa awamu ya 4 Mama Salma Kikwete usemao mtoto wa mwenzio ni wako. Ni muhimu. Muungano. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeendelea kushughulikia changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwa lengo la kuunda, kuulinda, kuuenzi na kuhudumisha muungano wetu. Katika mwaka wa fedha 2022/23 jumla ya hoja 4 kati ya hoja 8 zilipatiwa ufumbuzi na kuondolewa katika orodha ya hoja za muungano. Vile vile serikali iliandaa kitabu kinachoitwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Chimbuko, Msingi na Maendeleo. Kitabu hiki kimepatiwa ithibati tayari kwa ajili ya kutumika kama kitabu cha ziada kwa shule za sekondari nchini ili kuendelea kukuza uelewa wa vijana wetu kuhusu muungano. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha ujao 2023/24 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuendelea kutatua changamoto zilizosalia kwa lengo la kulinda, kuenza, kudumisha muungano, lakini pia kuendelea kuelimisha umuhimu wa muungano ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, sote tumeshuhudia kuimarika kwa mahusiano yetu na nchi nyingine duniani, jumuiya ya kikanda na mashirika ya kimataifa chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuimarika kwa ushirikiano huo kumetokana na serikali kuendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje inayoweka msisitizo katika kutekeleza diplomasia ya kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kuimarisha mahusiano na mataifa mengine duniani, viongozi wetu wakuu wakiongozwa na rais wetu wameshiriki katika ziara mbalimbali ambazo zimeiletea manufaa makubwa nchi yetu. Mathalani, mwezi Novemba 2022, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, alitembelea nchi ya China kufuatia mwaliko uliotolewa na Mheshimiwa Xi Jinping, rais wa Jamhuri ya China. Vile vile viongozi wetu wakuu wameshiriki katika ziara mbalimbali za kikazi katika nchi za Marekani, Qatar, Ethiopia, Kenya, Misri, Oman, Afrika Kusini, Rwanda na vile vile Burundi. Mheshimiwa Spika, kufuatia ziara hizo nchi yetu imenufaika katika uboreshaji wa miundombinu, huduma za jamii, biashara, uwekezaji, uchumi wa kidijitali, maendeleo ya kijani, uchumi wa bluu, uvuvi, fedha, utalii, afya, vile vile katika kilimo. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza diplomasia ya kiuchumi, serikali imeratibu majadiliano ya awamu ya pili ya kuanzisha eneo huru la biashara la bara la Afrika kwa upande wa Afrika Mashariki. Ushiriki wa nchi yetu katika eneo huru la biashara utachochea sana ukuaji wa uchumi na biashara. Pia kukuza ushiriki wetu katika Biashara ya dunia na kujenga uwezo wa kuongeza thamani ya bidhaa kupitia sera bora za kukuza teknolojia, ubunifu na ushindani. Mheshimiwa Spika, mwaka ujao wa fedha wa 2023/24 serikali itaendelea kufungua nchi kiuchumi kwa kuvutia wawekezaji na kutangaza vivutio tulivyonavyo nchini vya ikiwemo utalii vilivyoko hapa nchini, kuimarisha mahusiano ya kikanda na kimataifa na kutangaza fursa za utalii na uwekezaji katika sekta mbalimbali za maeneo ya kipaumbele hususan uchumi wa bluu na kidigitali.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.